Bana, karibu tena. Hii ni Kapaka TV. Tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia yale yote ambayo yanaendelea katika viwanja vya kimichezo, na niko na mzee wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuelekea katika mchezo unaokuja tarehe 20 dhidi ya mtani wake Young Africans. Kwanza niweze kusema shikamoo. Sasa naweza kusema shikamoo.
Tatizo mimi na masikio madogo. Unasema mara
Shikamoo. Tuzungumze mechi ya mtani wako Young Africans, unakutana naye tena katika raundi ya pili. Wewe unazungumza nini kuelekea katika mchezo huu, au unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Atatufunga.
Atawafunga? Kwa nini unakata tamaa mapema hivi? Mbona unakata tamaa mapema?
Sinaangalia mpira wenyewe.
Unaangalia mpira wenyewe. Wanasema wanasimba matumaini yao.
Kwa sasa ningekuwa sikucheza mpira ningesema tutawafunga, kwa kuwa niliwahi kucheza mpira. Mimi naweza ile wakati wa kuhojiwa nikiangalia nasema Simba tutoke hivyo.
Kwa uone nafasi ya yoyote ile ya Simba kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu msimu huu? Hamna. Wana Simba, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amezungumza na vyombo vya habari na kuwatoa mashaka mashabiki wao wa Simba Sports Club na kueleza kuwa hiki ni kipindi cha mpito na kitapita, na amehakikisha kuelekea katika mchezo unaofuata wa dhidi ya Yanga. Ameahidi kwamba wataweza kwenda kuvuna alama tatu ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri za kuwania mbio za ubingwa. Wewe kwako unalipokea vipi hasa kuelekea katika mchezo huu?
Mimi napinga, si kweli. Ubingwa kwa Simba bye bye.
Bye bye. Pengine labda miongoni mwa mashabiki ambao wameshakata tamaa kabisa na timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba, neno ambalo unaweza labda kuambia wale ambao tayari hawana imani na timu yao.
Sikia babu, kwa mpira alionao Simba kaboronga mechi hizi kwanza kwa Rihali,
Nyumbani na ugenini,
ikaenda na kule hivyo hivyo,
kwa
viungo hawana target ya magoli
Mashujaa
eh?
kwa akaja akacheza na Mashujaa baada ya kurudi hapa.
Kilinivunja moyo, Shujaa ametolewa moja wako 9, wanashindwa kusawazisha goli
Jana amecheza tena mchezo wa ligi,
bila penalty ilikuwa 1-0.
ilikuwa imelala hiyo.
Mimi naongeaga ile kweli tu,
Unadhani labda kipi ambacho kinaisibu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mpaka wanapitia katika kipindi hiki ambacho mashabiki wengi wanakosa imani na timu yao?
kuna mgogoro
Mgogoro. Mgogoro upi sasa unaidhani labda?
kati ya viongozi kwa hii.
Hebu tupe kidogo.
Anyway, kwa siku hizi inabaki tunaidanganya nafsi, lakini haiweki mategemeo ya ushindi.
Kwa Simba inapocheza ni mnakosa imani, sio labda kuna matokeo
Hata jana sikuwa na amani, ungekuwepo ungeniambia unataka kukojoa.
jana hiyo. Kwa labda unadhani baada ya ligi zimebaki takriban mechi kadhaa tu kuelekea mzunguko wa pili kumalizika, ni NBC kumalizika tena. Unadhani labda maeneo yapi Simba waweze kuyaboresha, kuyafanyia uboresho ili
Labda pigane sana ashike nafasi ya 4, lakini kwa ubingwa Yanga hataki fungwa mara mbili, Simba shinde mara mbili, Yanga ni bingwa tu.
Yanga ni bingwa? Tayari mmemtawaza kwa bingwa mapema.
Sina mbambamba, mimi napasuaga tu
Labda unaweza kuwataja baadhi ya viongozi ambao wanaihujumu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mpaka inakosa kufanya sajili bora, kuweza kupata matokeo bora mpaka hivi sasa inakuwa inapitia kipindi kigumu. Ni viongozi wapi ambao labda waweze kuwapisha kwenye ngazi ya uongozi ili kufanya Simba iwe Simba ile imara tena?
pale bila kutoka Mangungu, hata mwaka kesho Simba achukue bingwa.
Mangungu Muktadha, watu wengi humzungumzia na Salim Abdalla Try Again. Kwa wewe unaliapi kilo Try Again? Try Again, kiongozi wa bodi ya wakurugenzi. Watu wengi Simba inapopoteza humrudia Mangungu pamoja na Try Again. Unadhani labda viongozi hao wawili ni sababu ya Simba kupoteza matokeo?
Wakifajiliwa hao, ila kwa akili yangu ingevunjwa meza yote ya ufundi ikaundwa mpya.
Meza yote.
Mimi ngoja nikwambie, ni mwana Simba, sina chuki na mtani wa jadi, kwa sababu mtani kienyeji ni ndugu eh?
Yanga wamerudisha mpira wa zamani, ilikuwa walipwe hata sumni lakini wanajituma. Simba wajitumi,
Kwa Yanga wako bora zaidi ya Simba kabisa.
wako very nice.
Wananchi hao. Unadhani labda wewe kama mshabiki wa Simba na umesema ni mtu wa kusema ukweli, yaani huwa unapasuka, hauna kuficha, hauna mapambo. Labda ni wachezaji wangapi ambao waweze kuondolewa hasa kuelekea msimu ujao ili tuweze kuleta watu
Saido yuko kama mimi, amezeeka. Mpira wa kileo babu ni spidi. Saido haya walikuwa wakisema Boko, kumbe wamo wengi.
kina Shomari Kapombe, Baba Esther.
Oh, hao ndio wasemi. Haya, tunaenda kuwaonana. Alikuwa anataka kufaa kidogo, dakika badilika kucheza na mtangazaji akisikia somba somba huyo basi anakaa somba somba, anageuza adui anafika.
Kwa unashauri Onana abaki,
Hapana.
asibaki? Kwa Simba, yani Simba waondoe wachezaji wote ili walete wengine.
Kwanza kabisa Saido mzee mwenzangu atoke kwa makofi mengi.
Aishi Manula Salum ameshaumia sasa hivi.
Yule ameisha kuwa mzigo yule.
Aondoke naye. Aishi Salum Manula. Lakini kumbuka ameshafanya mengi zaidi mpaka amebeba Simba kwenye mashindano ya kimataifa, tumeona akifanya makubwa.
Sawa mzee, nguo kifua sana, mwisho inachuja, amesha chuja, hawezi kurudia na yale matirio tena.
Aishi Manula ameshacheza. Unadhani ni wachezaji wangapi? Neno la mwisho.
Yaani kwa Saido hata mimi nikicheza nitamzidi.
Saido. Na umemwandama Saido Ntibazonkiza. Inaonekana umejifananisha naye Saido. Na unadhani labda ni wachezaji wangapi wabaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaweza wakaendana na matarajio na plani na mipangilio za Wekundu wa Msimbazi Simba kwa malengo ambao wanajiwekea? Wachezaji wangapi wabaki ili kuelekea msimu unaofuata?
Watatu tu.
Watatu. Mmoja wapo akiwepo
Nimemsahau huyu nani huyu?
Chama,
Chama naye anainyima faida timu.
Inonga, Chemaloni, Chemalon Konde, Kuta wa Yeriko anakuvutia kwa namna anavyocheza.
Bora huyo. Na mapafu yambo Shabalala.
Shabalala, Miquissone,
Tangu kutoka kwao Al Ahly kawa mzigo mzigo.
Labda Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili kuna sajili wametuletea hapa, tumeona wameboresha kwenye eneo la ushambuliaji. Tumemwona Pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan. Unawazungumzia vipi masteka hawa wawili kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba pale kuirekebisha. Cha kwanza watafute forward. Cha pili defense. Huyu mkongomani aliisha choka.
Inonga fullback ya kimataifa na ameperform AFCON na tumeona amecheza kwenye kiwango bora zaidi.
Nani?
Henock Inonga Baka.
Na ile Boko aliyotoa hapa uwanja wa Taifa.
Wanasema hivi, wanasema mistake ni kawaida. Inawezekana siku haikuwa nzuri, haikuwa njema kazini. Tunaona labda ni makosa ya mechi moja moja ambayo yako kwa kila mchezaji.
Mara tatu. Mara tatu huko mwisho wa reli.
Mbona tunaona hata Bakari Nondo Mwamnyeto kapiteni wanamuita Mangwaya wa Bongo, yaani choma choma ni mchomeshaji.
Yule anawazidi.
Kila la wazidi.
Nondo Mnyeto.
Neno moja kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika maandalizi mema ya usajili na maandalizi mema ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Neno moja, yani wapi uongozi wa Msimbazi Simba wanakutazama kupitia Kapaka TV, wanatamani kusikia neno moja ama ushauri wako, nini kifanyike?
Warekebishe.
Warekebishe. Naam, alikuwa fadha huyo, fadha mwenye makamo, fadha mzaa anajiita mzee mwenzake na Saido, amejifananisha na Saido. Anasema sasa yaweze kurekebisha ili kuifanya Simba iendelee kuwa imara, Simba ile ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani, Simba watu wengi ambao walitamani kuiona. Hii ni Kapaka TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mbele hamna kitu.
Langu jina ni Jiba Osman, nilikuwa nikikujuza yale ambayo yanaendelea hapa Chamazi kwa Mkongo. Bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu kila zinaporuka hewani.
Nyongeza.